Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, karibu tuenende kwa pamoja kwa kiduchu tu. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Ayubu. Vitabu zingine, tafsiri zingine husema Yobu ama Ayubu ama Job kwa kilugha ya Kiingereza. Fungua nami katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 5 kuanzia mstari wake 20 hadi 23. Job chapter 5 from verse 20 to verse 23. Biblia yangu inasema hivi katika mstari wa 20, wakati wa njaa atakuokoa na kifo. Na ningependa kuomba tu, ukiweza unaweza soma chapter hiyo yote, ikiwezekana anza na chapter 4, utapata kuelewa mengi zaidi pale, lakini ruhusu kwa ajili ya muda tusome tu mstari 20 hadi 23. Naam, Biblia inasema kwamba wakati wa njaa atakuokoa na kifo, katika mapigano makali atakuokoa. Utakingwa salama na mashambulio ya ulimi, wala hutaogopa maangamizi yajapo. Maangamizi ni njaa, maangamizi na njaa vijapo utacheka. Maangamizi na njaa vijapo utacheka, wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi. Nawe utaafikiana na mawe ya shambani, na wanyama wakali watakuwa na amani nawe. Wow. Sikia, tulianza pale kusema kwamba amani, Mungu atakupa amani. Na Biblia hapa inaongea kuhusu wanyama wakali watakuwa na amani nawe. Yaani utafika mahala ambapo wale ambao ni maadui, kusema wanyama ambao ni wakali wanaweza kukuangamiza, wanaweza kukuua, lakini utafika mahali ambapo una amani nao. Yaani wale ambao ni maadui zako una amani nao. Wale ambao wana mpango mbaya nawe una amani nao. Na nikirudi pale nyuma kidogo, Biblia inaongea kuhusiana, of course tuko katika msimu ambao utapata kwamba tunashukuru katika baadhi ya maeneo ya nchi mvua imeanza kunyesha, lakini mvua hii imekawia na wengi walikuwa na kilio. Na pale ambapo tumeanzia kusoma Biblia inasema kwamba wakati wa njaa atakuokoa na kifo. Naongea kuhusu Mungu ambaye ndiye mwokozi wetu, atakuokoa na kifo. Kweli tumesikia watu wanaumia njaa na kadhalika, lakini wengi wao licha ya kuumia na njaa na kadhalika, Mungu amewalinda, Mungu amewahifadhi. Ndio, they are very skinny but they are still alive. Naam, kwa hivyo Mungu atakuokoa na kifo wakati wa njaa, na katika mapigano makali atakuokoa. Kwenye vita bado Mungu atakuokoa. Naam, na utakingwa salama na mashambulio ya ulimi, wala hutaogopa maangamizi yajapo. Hali ya kuangamiza inapokuja hautaogopa. May that be our portion this morning in Jesus name, regardless of what. Tunamtegemea Mungu, tunasema Mungu ni wewe tunategemea. Mstari wake wa 22 akasema kwamba maangamizi ya njaa yajapo utacheka. Okay, maangamizi pamoja na njaa vijapo, yote kwa pamoja utacheka. Na nikawa nahisi kumjuza mtu asubuhi ya leo kwamba chochote kile ambacho adui shetani alikuwa amekusudia kwa ajili ya kufanya umie, kwa ajili ya kufanya ukate tamaa, kwa ajili ya kufanya uone hakuna tumaini tena, utafika mahali utakichekea, utacheka. Wacha nitumie mfano mzuri. Mtu ambaye uliingia kwenye relationship, umefika mahali pa kuolewa, kwenye uchumba, na ukajua kwamba hapa nishafika, alafu ikakufanyikia ukaachwa kimadharau. Kuna wale wandugu hawana heshima. Yaani anakuacha na anachukua yule rafiki yako, your best friend, your BFF, anamchukua, yeye ndiye anakuwa mchumba wake, yeye ndiye anakuwa mke wake. Kuna ndugu ajabu. Ama dada ambaye anafanya hivyo, anachukua ndugu ambaye ni rafiki yako, unasikia uchungu times 10. Mpaka ni kitu ambacho shetani amekusudia kukuvunja moyo, uone relationships don't work, mpaka uone wanaume wote ni wabaya, wanawake wote ni wabaya. Lakini badala hivyo unakaa hivi unaangalia, unasema Mungu nakushukuru kwa kile ambacho umeniokoa ndani mwake, alafu unaanza kucheka. Yaani unachekea kile kitu ambacho kilikuwa kimekusudiwa kuvunja moyo. Umeingia kwa madeni, huna pesa, lakini unapoangalia unasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya uhai. Licha hayo yote Mungu nasema asante. Unacheka, unasema hii nitamaliza tu, madeni nitamaliza, maana fedha na dhahabu ni zako. Kwa hivyo kile ambacho shetani alikusudia kuvunja moyo, unapata unakichekea, tunasema hii, what is this? Ni kitu kidogo. Inanikumbusha wakati mmoja Nikifanya, ilikuwa ni Friday night mix nyakati zile kitambo, so many years ago, more than 10 years ago I think. Na nikakuja hapo usiku mmoja na nikapata ma prayer request nyingi sana, na zote ulikuwa unasoma prayer request ya mtu, wengine wanapiga simu na saa hizo ni past saa 6 usiku. Mpaka unasikia uchungu, nasikia yani mbona huyu mtu anapitia haya? Na kweli nikahisi, nikaomba, I prayed my heart out. Na baada ya kuomba nikahisi yes. Unaona wakati umeomba unasikia uko relieved, unajua Mungu amefanya kitu. Then baada ya pale nikatoka nikienda kujiekelea nilale kidogo kabla kuanza shughuli za Jumamosi. Nikasikia ni kama kiattack katika ndoto. Kiattack, unasikia ni kama kimtu kimekuja hapo, unasikia kinakanyaga kwa mattress, kinakuja kuattack. Nilipokazana kwa usingizi nikaamka. Nilipoamka, do you know what I did? Nilichekelea hiyo. Nilisema, oh Mungu, nashukuru maana hii kitu kinanivamia shetani. Kumbe whatever I did in the studio haikuwa bure, ilikuwa na impact katika giza, ulimwengu wa giza. I did something, nilishake something kwa ulimwengu wa giza. Nikamwambia Mungu, Mungu ni asante. That is a proof si kufanya kazi bure. That is ni proof kwamba si kufanya kazi bure. Oh Mungu nashukuru. Nikamwambia shetani, hey, shauri yako. Nikaendelea kulala. Yaani nilichekelea hali hiyo na si kung'ang'ana kuomba nikikemea. Nilisema oh, kumbe it is a proof. Nilishake ulimwengu wa giza. So it is well. God, asante kwa kunitumia. Nashukuru. Nikasema shetani una nafasi hapa. Those are the last kicks of a dying horse. Of course shetani hafi. Nikasema na nikamaliza na nikalala. Haikurudi tena hiyo ndoto. Maana shetani anataka kunivunja moyo. Ushaifika mahali unaombea kitu na ndio inakuwa wasi. Unaombea mume wako aokoke na ndiye anakuja nyumbani mlevi, anakupiga mateke. Unaona things are becoming worse. No. Ni njia ya kutaka ukate tamaa, but nawe pindua mawazo yako, chekelea hali hiyo, maana Mungu anaenda kupa breakthrough, maana Mungu anaenda kupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Katika mstari huu wa 22 Biblia inaongea kuhusiana na wala hutaogopa wanyama wakali, of course utacheka. Alafu pale mwisho inasema kwamba yani wale maadui, wale ambao walikuwa wanataka kupangia maovu ni maadui zako, Mungu anageuza. Yani unapata mtu anakupangia mabaya, lakini Mungu amekupa baraka kiasi kwamba unakuwa baraka kwake, mpaka anaona kweli mtu si vile nilikuwa nafikiria. Mungu ni wa ajabu. Nusu nikwambie kwamba wacha Mungu ageuze adui zako kwa marafiki zako. Si kwamba ukuwe mjinga uanze kuwekea mitego, lakini wafike mahali waone kumbe si vile tulifikiria, maana ni Mungu anayekutumia. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, na katika yote nakwambia kwamba usikate tamaa. Kilichokusudiwa kukuangamiza, kilichokusudiwa kufanya ukate tamaa, utafika mahali utakichekea kwa sababu, ama utakichekelea kwa sababu Mungu anakupa ushindi. Maana aliye ndani mwako ni mkuu kuliko hiyo hali, na anaenda kukupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa wanyama, walikuwa wanapanga kuangamiza, watapata amani nawe, watatulia tu, mipango yao haitafaulu kwa jina la Yesu Kristo. We are more than conquerors in Christ Jesus. Amen. Shalom. Naam, Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja, azidi kwa pamoja nawe katika hali zote. Unajua ni Mungu mwaminifu, kwa hivyo usije ukakata tamaa katika hali zozote zile. Naam, make sure umesubscribe kabla utoke pale, na kabla pale nikumbushe tu kwamba iwapo ungependa kusemezana nami, feel free. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena, my personal mobile number kwa ajili yako wewe kama unahitaji maybe tuombe pamoja, wahitaji ushauri, na vile vile pia wahitaji kuwa baraka kwangu, wasema wacha nami pia ni wa baraka kwako, ni sawa. Feel free, that is my number. Unaweza semezana nami, unaweza kuwa baraka kwangu vile utakavyo, vile Mungu atakavyokuelekeza. Kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo, na endelea kusemezana nami. Kwa hivyo nirudie tena 0722 24 39 49. Mungu akubariki na akutende wema katika hali zote. Na hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click thumbs up, inamaanisha like. Hapa juu ndio unapata link Make sure umecopy, alafu weka comment yako, sema tu amen. Haitakuchukua muda mrefu, andika tu pale amen, ama vile vile pia weka comment yoyote ile ungependa kusemezana nami pale, alafu tuma pale, nitakuwa vema zaidi. Narudia tena, make sure ume click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell. Ukifanya hivyo, anytime tukienda live ama tuki upload chochote utakuwa notified. Na baada ya pale, then weka comment yako pale, copy the link hapa juu and share, click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Tuzidi kuwa marafiki pale, tuzidi kusemezana, let us build a big family, tusonge kwa pamoja, au sio? Mungu akutende wema. Kutoka kwangu hapa VMM, kipenda Victor Mandala, ni ombi langu kwamba kilichokusudiwa kukufanya ulie, kukufanya ukate tamaa, ubadilike, ukichekelee. Yani kukichekelea ni kumaanisha kwako shetani alikuwa amecreate kama mlima, lakini unaona haka kitu kadogo, yani haka tu kananisumbua, haka kitu kadogo. Kwa hivyo shetani anaibika mpaka anatoka anaenda. Kama vile ile nilikwambia kwamba baada ya maombi hapa nikakawa na ndoto kinakaa kama kinightmare, unasikia kitu kinakanyaga mattress, ushaikuwa umelala alafu kanyaga mattress, unasikia mattress imeinama huku, imeinama, ukijaribu unapata huna nguvu. Nilipoamka nikisema Jesus, finally nilichekelea shetani nikasema, yani hii tu, kumbe nimekuhit mahali, hii tu ninaleta, jipe shughuli, na nikalala and nothing happened. Hakurudi, maana nilichekelea kila aliona ananifanyia kama mlima, ikawa ni kama kitu kidogo. May that be your portion. Whatever test, whatever thing that the devil alikusudia iwe mlima kwako, Mungu aifanye kuwe na wepesi, maana greater is he that is in us than the one that rules the world. In Jesus' name, amen. Nashukuru Mungu. God bless you. Victor Mandala, make sure you subscribe. 0722 24 39 49. Shalom and God bless you. Victory belongs to us.